Subscribe ndani ya Mtani TV upate habari zote za mjini zinazobamba kwa sasa.
Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha mahusiano na mapenzi, leo tumekuandalia njia za kuweza kurudiana na ex wako. Kuna mbinu mbalimbali ambazo utaweza kuzitumia ili kuweza kurudiana na ex wako au mpenzi wako uliachana naye. Hebu cha kwanza kabisa cha kufanya hapa, mtumie ex wako SMS. Kila kitu huanza na hatua ya kwanza. Mtumie ujumbe wa kawaida tu. Si lazima uandike ujumbe mrefu ambao unaweza kumuumiza kichwa akashinda hata kusoma. Unaweza kutumia ujumbe labda za habari za asubuhi au habari za masiku. Hapa anaweza kujibu kwa njia mbili, inaweza kawa chanya au hasi. Jibu chanya ni majibu ambayo yanaonyesha ameridhika na kumjalia hali. Anaweza kujibu asante kwa kunijulia hali, unaendeleaje? Kisha unamtumia ujumbe wakati wote. Ujumbe au jumbe mbili au tatu zinatosha kwa siku. Tunaangalia tena hatua nyingine, nenda polepole bila pupa. Kurudiana na ex wako kunahitaji hatua ya polepole. Hii ni kumaanisha usiingize hisia za mapenzi kwa hiyo, yani kwa haraka hapo hapo. Unatakiwa urudiane na ex wako, hivyo lazima uende na spidi yake, usiende mbio wakati breki anaicontrol yeye. Pia heshimu himaya binafsi. Kila kitu kinaenda kwa taratibu na kwa polepole ili uweze kufanikiwa. Wanasema polepole ndio mwendo. Ukiwa unaongea naye ana kwa ana, weka nafasi kati yako na yeye. Njia nyingine, mpigie simu mara kwa mara. Mpigie simu mara kwa mara. Lakini kama nilivyotangulia kusema katika hatua ya kwanza, usiwe na pupa, usimpigie kila saa. Anza kwa kumpigia mara moja kwa siku au mara mbili. Alafu punguza, jaribu kupunguza huo muda pole pole mpaka iwe mazoea kumpigia simu. Hii itakuwa na mpigo mkuu kufufua hisia zenu. Hatua ya nyingine, anasema mwambie kuwa unamisi. Mwambie unamisi. Yafanya mazungumzo yenu yawe yani yenye sahihi mwanzo mwanzo. Usimpe pressure na mambo mazito. Usimkumbushe mambo ambayo yalichangia kwenu kuachana. Tayari anajua, so wewe makinika na kumuonyesha kuwa unamisi uwepo wake kwako. Hakikisha ukumbushi matukio yalichangia kuachana kwenu. Tuangalie hatua nyingine, fanya yale mambo madogo madogo. Kufanya mambo madogo madogo kunachangia kuleta mabadiliko. Kwa mfano, akitaka usaidizi mdogo, wewe unajitokeza unamsaidia bila kuitisha chochote. Tuangalie sababu nyingine au hatua nyingine, makinikia na hisia chanya zenu za awali. Zungumza yale mambo mazuri mliokuwa mnapita pamoja, mambo ambayo yaliwafanya mkawa kitu kimoja. Hakikisha kuwa unaepuka kuzungumza mambo yoyote mabaya. Hisia chanya kutachangia kufufua chembe chembe zozote za mapenzi ambazo alizokuwa nazo, na hivyo unaweza uhusiano wenu ukawa mkaendelea kurudiana na mkawa kitu kimoja. Hatua nyingine, tangamana na marafiki wenu wa awali. Kama ameamua kutoka out, hakikisha unatoka na marafiki wenu wa awali. Hakikisha hauzuii hisia zozote. Tembea na yeye bila kuwa na hisia zozote. Mchukulie kama rafiki yako tu, kama marafiki wengine. Hatua nyingine, usizungumze maisha yako baada ya kuachana. Usijaribu kuyafananisha maisha yako ya sasa na yale ya awali. Usiongee kuhusu maisha yamekuwa magumu ama mazuri tangu uachane naye na yeye, la sivyo utaongeza chumvi ndani ya kidonda. Kwa hiyo jaribu usipende kuzungumzia mambo hayo, jaribu kuongea mambo ya kawaida ambayo yataweza kufufua kidonda. Usimuombe. Kosa ambalo wengi hufanya ni kumpigia ex wake magoti na kumwomba warudiane. Ukifanya hivyo utakuwa unampa ishara ya kuwa wewe huwezi kujitegemea kivyako, hivyo kufanya akutenge zaidi. Unachotakiwa kufanya ni kuonesha confidence. Ya, inabidi uwe na confidence. Kitu kingine, enjoy romance. Baada ya kuwasiliana, kumweleza hisia zako na kuingiliana, sasa hapa una nafasi ya kuendelea.
Kuendeleza romance kama kawaida. Ukifuatia mbinu tulizoziorodhesha awali vizuri, basi kila kitu kitakuja natural. Hizo ni baadhi tu ya sababu ambazo zitaweza kudiana na ex wako. Ya fuatilia kipindi chetu cha mahusiano na mapenzi ili kupata habari zaidi.